Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Siku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema we. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu we. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji. Anajibu maombi, anajibu maombi we, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji we, yo, anajibu maombi, anajibu mahitaji, oh, anajibu maombi, anajibu mahitaji.
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika madhabahu ya siri za Biblia, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Ameendelea kutujalia uzima, ameendelea kutupa afya njema, ameendelea kutuonyesha uwezo wake, ameendelea kujibu maombi yetu. Tumeendelea kuziona nguvu zake kwa namna mbalimbali. Uwepo wake kwenye maisha yetu haupimwi na wakati mwingine labda sisi kukosa baadhi ya vitu ndo labda vionyeshe kwamba Mungu hayupo nasi ama Mungu ametutenga. Labda kwa kukosa vitu fulani ama kwa kupungukiwa na kitu fulani ndo kimaanisha kwamba Mungu amekaa mbali na sisi ama Mungu amekaa mbali na wewe. Hapana. Matendo makuu ya Mungu ama niseme faithfulness, nini? Uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu haupimwi na ukamilifu wa vitu tulivyo navyo. Sasa hii ni sentensi nzuri sana, naomba tuielewe. Uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu haupimwi na ukamilifu wa vitu tulivyo navyo. Yeye anadumu kuaminiwa, yeye ni mwaminifu. Akiwa nasi amekamilisha kila kitu. Na ndio maana napenda huu mstari unasema ukimpata Yesu umepata vyote. Najua umeshawahi kusikia hii habari, ukimpata Yesu umepata vyote, kwa sababu yeye ndo amebeba package ya kila kitu ambacho tunakihitaji kwenye maisha yetu. Karibu sana kwenye ibada yetu ya siku ya leo hapa madhabahuni. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu mara kadhaa amekuwa akitupa hii neema ya kushiriki ibada kwa namna hii, pamoja na kwamba tunatenganishwa na mabara, tunatenganishwa na nchi, tunatenganishwa na mataifa, tunatenganishwa na mipaka mbalimbali, lakini still bado Mungu ni mwema, bado Mungu ni mwema. Na ndio maana hata ameiruhusu madhabahu hii iweze kuoperate kwa njia ya mtandao na kuhakikisha inawafikia watu mbalimbali. Wewe ambaye unapatikana kwenye mataifa ya mbali, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana. Na kipimo cha kwanza cha kujua kwamba Mungu anakupenda ni kwamba amekukutanisha na hii madhabahu. Kwa sababu kabla ya Mungu kukusaidia huwa anakutengenezea mazingira ya kumjua kwanza, anakutengenezea mazingira ya kumfahamu vizuri. Wakati mwingine usije ukachanganyikiwa mambo yako yatakaponyoka, mambo yako yatakapobadilika. Na ndio maana kuna kauli moja Huwa inasema kuna watu wamefanikiwa, wakifanikiwa wanakuwa kama sijui nisemeje, kama akili zinabadilika, tunasema ndo mafanikio ya ukubwani, ni vitu ambavyo hawajavizoea. Sasa Mungu anachokitaka ili yani mafanikio yako yasilete athari kwenye maisha yako, ama mabadiliko yako fulani yasilete athari kwenye maisha yako, ni lazima kwanza umjue Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yote yatakavyokujia. Manake hatua ya kwanza ni lazima tuipe nafasi ya kwanza. Hatuwezi tukaipeleka kwenye nafasi ya pili alafu hatua ya pili ama nafasi ya iliyopaswa iwe ya pili tukaileta kwenye nafasi ya kwanza, tutakosea. Lazima kwanza kabisa umjue Mungu, umjue sana Mungu ili uwe na amani. Biblia inatuambia ndivyo mema yote yatakavyowajia. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mazingira ya kumjua Mungu. Sasa ili Mungu akusaidie, ili Mungu ahusike kwenye maisha yako, ili Mungu akuvushe mahali ambapo labda umekwama, ili Mungu akushike mkono na kukutoa mahali ambapo unashindwa kuendelea mbele, unajihisi umebaki peke yako, ni lazima kwanza umjue yeye. Na ndio maana neno lake linasema kila aitaye, kila aniitaye ataokolewa, atapata msaada, atapata ushindi. Sasa hauwezi ukamuita mtu ambaye haumjui, ama hauwezi ukakiita kitu ambacho haukijui. Ni lazima kwanza umjue. Ni lazima kwanza umjue. Na ndio maana anasema aniitaye, atamkae, anayepaza sauti, Yesu aliitaye jina langu, lazima atapata huu msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu ambacho tunajitahidi kukifanya madhabahuni na kukielewa kiundani ni kuhakikisha sana zaidi tunamjua Mungu. Sana zaidi tunamjua Mungu. Watu wengi tunahisi tumepungukiwa na vitu kwenye maisha yetu, lakini ukweli ni kwamba sio kwamba tumepungukiwa na vitu, ila tumepungukiwa na maarifa ya kumjua Mungu. Tumepungukiwa na elimu ya Mungu. Tumepungukiwa na ufahamu wa kimungu. Tumepungukiwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Sio kwamba tumepungukiwa na vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa ninachokizungumza? Wengi sana tunakwama hapo. Tunahisi kwamba tutakapopata vitu vingi basi maisha yetu yatakuwa na furaha, tutakuwa tumekamilisha kila kitu, mambo yatakuwa mazuri. Hapana. Utakapopata kitu cha kwanza kitakupeleka kwenye uhitaji wa kitu cha pili. Leo hii kuna watu wanatamani sana kazi, yani haumwambii kitu, analala anaota kazi, anaamka anazungumza kazi, anatamani sana apate ajira, anatamani asafiri, anatamani apate kazi fulani, lakini utakapopata neema ya kuipata hiyo kazi, litaibuka hitaji lingine. Unatamani kuingia kwenye ndoa, na itakuwa ni hitaji lako kubwa sana. Utaanza kulia na kuomba, utaanza kuhangaika kwa watumishi mbalimbali, utaanza kupambana sana iwezekanavyo kwa namna yoyote ili uweze kupata nafasi ya wewe pia kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Roho Mtakatifu anatuelekeza hapa, kuna vitu tunapata maelekezo hapa. Utatoka kwenye hitaji la ndoa, utaenda kwenye hitaji la uzao. Utapambana sana. Umechelewa miaka 3, 4, 5, unaanza kulia, unahangaika, unatupigia simu watumishi, mtumishi, miaka hii bado nipo kwenye ndoa lakini sijapata uzao. Mtumishi, mambo yatakuwa mengi sana kwa sababu itakuwa ni hitaji lako kwa wakati huo. Itakuwa. Kwa hiyo mahitaji hapo ulimwenguni hayaishi. Sasa ukiendelea kupima ukamilifu wako na utimilifu wa mahitaji kwenye maisha yako, hautaenda sawa. Kiroho hautaenda sawa. Kiroho hautaenda sawa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaenda sawa kabisa. Utajikuta unakimbizana na vitu ambavyo havileti utoshelevu kwenye maisha yako. Na ndio maana kitu ambacho nataka nikisisitize kwa siku ya leo kwenye ibada hii, natamani nikisisitize zaidi uweze kunielewa. Uweze kunielewa. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Yaani unapo si tumeokoka. Kristo anapofanyika kuwa kila kitu kwenye maisha yako, umekamilika mpendwa. Umekamilika. Kwa sababu chochote ambacho utakuwa unakihitaji kipo ndani yako. Na nazungumza kipo ndani yako kwa sababu Kristo ni yote katika yote. Kristo ana kila kitu.
Na yeye anakaa ndani yako. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, manake ombeni lolote. Ombeni lolote. Manake kitu cha kuzingatia kabla ya kuomba lolote ni mahusiano yako na huyu Kristo ambaye tunamuomba mahitaji yetu. Mahusiano yako yakoje? Mahusiano yako yakoje? Anazungumza kabla ya kusema ombeni lolote mtatendewa, anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Anazungumza connection. Anazungumza uhusiano. Anazungumza urafiki wa karibu. Anazungumza mapatano. Anazungumza makubaliano baina ya wewe pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uhakika nasikika vizuri mahali ulipo. Mungu akubariki sana kwa kujoin, kujiunga kwenye ibada hii. Mungu ni mwaminifu sana, Mungu ni mwaminifu. Nijulishe. Nitafurahi ukiniandikia kwamba nasikika vizuri mahali ulipo. Wakiniandikia tu watu wachache inatosha. Nitakuwa nimeelewa. Niandikie kama nasikika vizuri kwa ajili ya kupata uhakika wa kuendelea na ibada. Na mshukuru sana Mungu kwa sababu yako, na mshukuru Mungu kwa sababu ya namna ambavyo unaendelea kujitoa madhabahuni, kwa namna ambavyo unaendelea kumtafuta Mungu, especially kwa hizi nyakati. Hatupo kwenye nyakati nzuri sana, hatupo kwenye nyakati za kuwa comfortable sana, hatupo kwenye nyakati za kujisahau sana. Tupo kwenye nyakati za kushika sana ulichonacho, za kushika sana ulichonacho. Umepata neema ya kumjua Kristo, baki na Kristo. Umepata neema ya kulijua neno la Mungu, baki na neno la Mungu. Umepata neema ya kuwa na wokovu, baki na wokovu. Tuache kucheza cheza, tuache mizunguko, tuache michanganyo, tuache michanganyo. Tupo kwenye nyakati ambazo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie, kwa sababu wewe kama ni mmoja wa watu ambao naweza nikasema labda wanafuatilia habari labda kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kuna vitu utaelewa kabisa kwamba haviko sawa. Kuna vitu kabisa utaelewa haviko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Utaelewa kabisa haviko sawa. Mambo yamebadilika sana. Kuna mambo unajiuliza inawezekanaje haya mambo yanatokea. Sasa hivi vitu vitupe alarm kwenye akili zetu kutambua kwamba tunaishi kwenye mazingira ya mwisho kabisa. Tunaishi kwenye mazingira ya mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Asante kwa wote ambao mmenijulisha ya kwamba tunasikika vizuri. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Sasa tunaweza tukaendelea na ratiba yetu ya ibada hapa madhabahuni. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako na wakati huu mzuri ambao umeuruhusu wewe mwenyewe tuweze kuingia katika ibada hii takatifu. Lakini zaidi sana mioyo yetu ina shauku na inatamani kukujua wewe kiundani. Tusaidie, fungua mioyo yetu, fungua fahamu zetu, macho yetu ya rohoni yafungue yaweze kuona, masikio yetu ya rohoni yafungue yaweze kusikia kile ambacho Kristo anatamani tukisikie madhabahuni kwa siku ya leo. Kwa jina la Yesu ninamwombea kila mmoja ambaye ametenga muda wake na wakati wake kwa ajili ya ibada hii. Bwana, usimpite, usimpite. Lipo neno kwa ajili yake, lipo neno kwa ajili ya maisha yake, lipo neno kwa ajili ya wokovu wake, lipo neno kwa ajili ya imani yake. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaweka wakfu mtandao, tunaweka wakfu njia ambazo tunatumia kwa ajili ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa sababu neno lako linasema walipo wawili watatu kwa jina lako upo katikati yao, nasi tu zaidi ya watatu, tuko wengi Bwana, tumekusanyika kwa jina lako. Asante kwa sababu uwepo wako uko pamoja nasi. Asante kwa sababu unaanza nasi, nawe Jehova utakamilisha kwa utukufu mkubwa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Moja kati ya swali ambalo limekuwa linasumbua watu wengi, nilikufahamisha Hii taarifa kabla, na nikakwambia tutakuja kuingia deep, tutaingia kiundani kidogo kwa ajili ya kukufunulia hiki kitu ambacho na uhakika Roho Mtakatifu anatamani sana ukielewe. Roho Mtakatifu anatamani aachilie mabadiliko labda na ule ufahamu ambao awali ulikuwa nao kuhusiana na hii kitu ambayo imekuwa ikitawala mindset za watu wengi sana. Kwa nini mambo mabaya yanawapata watu wazuri? Why bad things happen to good people? Kwa nini mambo mabaya yanawapata watu wazuri? Ama wengine wamevuka zaidi, wanasema kwa nini Mungu anaruhusu mabaya kutupata? Kwa nini Mungu anaruhusu? Kwa sababu Mungu si anaweza mambo yote. Mungu si yuko hivi, Mungu si anajua kila kitu, Mungu si... Sasa kwa nini Mungu anaruhusu? Kwa nini Mungu anaruhusu? Kwa nini Mungu anaruhusu vitu vibaya vinipate? Kwa nini Mungu anaruhusu mazingira mabaya, mazingira magumu yanipate? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kukusaidia kitu kimoja, inabidi tuwe na uelewa mkubwa sana kuhusiana na hiki kitu. Tuwe na uelewa mkubwa sana. Jaribu haliwezi likaja kwenye maisha yako la kukuzidi. Jaribu haliwezi likajitokeza kwenye maisha yako la kukuzidi, ama kuzidi uwezo wako, ama kuzidi nguvu zako. Ukiona kuna jaribu limepita kwenye maisha yako, manake ni kwamba unaweza ukastahimili na ukavuka. Na jaribu huwa linakuja kama kipimo kwenye maisha yako. Jaribu huwa linakuja kama mtihani kwenye maisha yako. Jaribu linakuja kwa ajili ya kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Jaribu linakuja kama kiwango cha kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Manake unapofanikiwa kustahimili, hata Biblia imezungumza watakaostahimili ama wale watakaovumilia hata mwisho ndio watakaookoka. Manake ustahimilivu wako kwenye jaribu ambalo unakutana nalo sio kipimo kwamba Mungu amekuacha. Wengi tumekuwa tuna conclude hapo kwamba majaribu haya yananipata, magumu haya yananipata kwa sababu Mungu ameniacha, Mungu ameruhusu tu yanipate, Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. No. Wakati mwingine tumekuwa tukiomba Mungu atupe hatua moja zaidi. Tumekuwa tukiomba Mungu atupeleke viwango zaidi. Tumekuwa tukiomba Mungu atupeleke season mpya. I mean, atupeleke kwenye majira mapya, atupeleke kwenye nyakati mpya. Hauwezi ukatoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine bila kuvushwa. Hauwezi ukatoka darasa moja kwenda darasa jingine bila mtihani wa kukuvusha kwenye hiyo hatua, kukupeleka kwenye hiyo hatua nyingine. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kuna na ndio maana Biblia inasema furahini mnapopita katika majaribu. Wakati mwingine ni kama sentensi ngumu, yani Biblia inazungumzaje tufurahi katika nyakati ngumu? Lakini anasema furahini mnapopita katika majaribu. Mnapokutana na nyakati ngumu katika maisha yenu. Furahini. Furahini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kwa leo nizungumze kwa upande mmoja. Mungu akitupa nafasi nitakupitisha zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, ili tuweze kuelewa kwa upana zaidi hii maana. Kwa nini mambo mabaya yanawapata watu wazuri? Wakati nalitafakari hili neno, Nilipata muda kiukweli wa kulitafakari. Hata mimi nikawa najiuliza ili niweze kupata majibu. Na nashukuru Mungu, Roho wake Mtakatifu alinisaidia. Alinisaidia very clear. Roho Mtakatifu aliniletea jibu very clear. Jibu la wazi kabisa. Jibu la wazi kabisa. Aliniletea jibu la wazi kabisa. Wakati nikienda, na nashukuru sana kwa sababu wakati mwingine tunapokutana na maswali magumu, tunapokutana na mambo magumu, sentensi ngumu, na ndio maana Roho Mtakatifu pia ni mwalimu. Ana uwezo wa kukufundisha na kukuelekeza, hasa kwenye vitu ambavyo vinasumbua akili yako, vitu ambavyo vinasumbua ufahamu wako. Ana uwezo kabisa wa kukuelekeza. Ana uwezo kabisa wa kukufundisha. Hasa nimekuwa katika kulitafakari hili jambo. Nimekuwa katika kulichunguza hili jambo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kiundani kabisa. Mambo ya rohoni yanapimwa kiroho. Mambo ya kiroho usije ukajaribu kuyatafsiri kimwili, hautaweza. Kwa sababu light kama tungetafsiri hili jambo kimwili kwamba kwa nini mambo mabaya yanawapata watu wazuri, lawama tungezipeleka kwa Mungu. Kabisa kabisa, lawama tungezihamishia kwa Mungu. Na tungeconclude kwamba Mungu ndo anaruhusu mambo mabaya kutupata. Na ukishaweka hiyo sentensi kwenye kinywa chako, manake utaishia kusema Mungu hanipendi. Ama utabaki kusema kwamba Mungu ana upendeleo, kwamba kuna watu anawazingatia sana kuliko sisi, kuna watu anawajali sana kuliko sisi, kuna watu labda anasikia sana maombi yao kuliko maombi yetu. Mungu ana upendeleo. Utaconclude hivyo kwamba kuna kundi fulani ama kikundi cha watu fulani ndio kinapendelewa sana na Mungu kuliko sisi wengine. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Majibu ambayo Roho Mtakatifu alinipatia katika kuwaza hili jambo, aliniambia you don't know God. Aliishia tu hapo, kwamba kwa nini mambo mabaya yanawapata watu wazuri? You don't know God. Haumjui Mungu. Haumjui Mungu. Sasa haumjui Mungu kivipi? Kwa mtazamo upi? Kwa mtazamo upi? Natamani tupite kwenye maandiko. Natamani tupite, nitafurahi zaidi ukiwa makini kusikiliza, usije ukapitwa na kitu ambacho huenda Roho Mtakatifu anatamani akufundishe. Nitafurahi zaidi ukiwa makini. Kitabu cha Yohana 14:27. Yohana 14:27. Kuna kitu natamani tukione hapa. Kwa nini alisema you don't know God? Yani haumjui Mungu. Ni ngumu sana hili jibu kujua kwamba limeendana na hili swali. Yani ni kama jibu la tofauti sana. Kwa nini mambo mabaya yanawapata watu wazuri? Unajiuliza, alafu jibu linakuja haumjui Mungu. Na wakati mwingine hawa watu wazuri ndo watu ambao tunadhani wanamjua Mungu. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu alinipa hili jibu ya kwamba you don't know God, haumjui Mungu? Unayeuliza hili swali manake haumjui Mungu. Yohana Mtakatifu 14:27. Biblia inasema hivi: amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani yangu nawaachia. Amani ya Kristo ikikaa kwa wingi ndani yako, ikikaa kwa wingi ndani yako, amani ya Kristo ikikaa kwa wingi ndani yako, hautakuwa na akili ya masumbufu juu ya kujiuliza ama kujaribu kubalance mambo mabaya yanayokupata na kuhusisha ama kuhusisha mambo haya na ruhusa ya Mungu. Sijui kama leo nazungumza lugha ngumu, sijajua, lakini namuomba Roho Mtakatifu akueleweshe zaidi, alainishe hiki ninachokifundisha. Roho Mtakatifu akusaidie sana, isije ikawa ni chakula kigumu sana. Roho Mtakatifu akusaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana nahisi kuna watu ni kama inakuwa ngumu kupokea, ni kama inakuwa ngumu kupokea. Kuna watu vitu vingi sana navyoviachilia vinawapita, vinawapita. Sasa inafika mahali inabidi tule chakula kigumu. Tusiendelee tena kuwa watoto wadogo, watoto wachanga kwa kunywa tu maziwa. Ifike mahali tuwe wakubwa, tuwe watu wazima, tule chakula kigumu. Tuingie very deep, tuingie ndani kumjua huyu Mungu. Tusiishi tu kienyeji kumjua Mungu ambaye tulimsikia tu kwa watu wengine. Nampenda sana Musa. Musa wakati anaitwa na Mungu, anapewa yale maagizo ya kutumwa kwenda kuwasaidia wana wa Israeli kuwatoa kule Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Walikuwa na conversation, Musa alikuwa na mazungumzo ya kutosha sana na Mungu. Anasema nikienda kule sasa niseme nani amenituma. Mungu anamwambia sema Mungu wa baba yako, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim amekutuma, Mungu wa hivi amekutuma. Musa anamwambia no, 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 no. Siwezi kusema Mungu wa babu yangu amenituma, Mungu wa Ibrahimu amenituma, Mungu wewe ni nani kwangu unanituma mimi kwa nyakati hizi mimi? Musa alichokuwa anakitaka ni kwamba alikuwa anataka Mungu ajitambulishe kwake kwa wakati ule, sio kama Mungu wa babu yake. Na ndio maana ilibidi Mungu aseme kawaambie mimi niko ambaye niko, ndo amenituma. I am that I am. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua Mungu vizuri, kila kitu kinachotokea na kupita kwenye maisha yako kinakuwa na sababu, na utajua kabisa sababu yake ni nini. Na ndio maana kwa sababu kuna watu wana amani ya Kristo ndani yao, unaweza kuona mtu ni kama anapita kwenye moto, anapita kwenye mazingira magumu, anapita kwenye maumivu, anapita kwenye shida, lakini amani ya Kristo inamhifadhi. Unajiuliza how come huyu mtu anastahimili haya yote, lakini yeye hatazami kama unavyotazama wewe. Yaani yeye kukosa kazi ama kutokuwa na kazi hakumuumizi kwa sababu amani ya Kristo ipo ndani yake na ndio inamtunza. Yeye kutokuingia kwenye ndoa kipindi hiki hakumuumizi, hakumtesi. Kuna mtu anashindwa kula, kuna mtu anashindwa kuishi vizuri kwa sababu Kuna changamoto kwenye mahusiano, anahisi amechelewa kuolewa, anahisi anachelewa kuingia kwenye ndoa, kwa sababu hatima ya maisha yako haipo kwenye ndoa. Kitu ambacho tunapaswa tujifunze kwenye maisha yetu ya siku zote, yatupasa tujifunze kumpendeza Kristo, kuishi maisha ya kumpendeza Kristo, kuishi maisha ambayo Kristo ametuelekeza tuyaishi. Ukimpata Kristo umepata vyote. Utajiuliza, haya mambo mabaya yananipata mimi, lakini kwa sababu haujamjua Mungu, ukimjua Mungu vizuri utajua kwa nini hili limeruhusiwa kuja. Napaswa kulivumilia ili kuilinda imani yangu, imani yangu ikue na kuongezeka, ama napaswa kuliombea litoke, labda ni mpango wa adui. You will know, utajua. Utajua. Na hautakuwa na lawama kabisa kwenye maisha yako. Utakuwa unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Mungu afungue ufahamu wako. Mungu akupe uelewa wa kuelewa. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Katika nyakati tunazoishi, Mungu akusaidie sana. Umjue yeye. Wekeza muda wako katika kusoma neno la Mungu. Wekeza muda wako katika maombi. Wekeza muda wako katika kumpenda Mungu. Wekeza muda wako katika kumpenda Mungu. Fanya mambo yako, fanya shughuli zako, fanya kazi zako. Usimwache Mungu. Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Hakuna kitu tutaweza bila yeye. Hautafanikiwa bila yeye. Tunamhitaji sana Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ratiba hii ya ibada ambayo umeiruhusu tuweze kushiriki. Asante kwa ajili ya mafunuo haya ambayo yamekuwa makubwa sana, imekuwa ni kama chakula kigumu, lakini taratibu utatupa uelewa kama watoto wako. Utatusaidia tuweze kuelewa kila sentesi, kila neno ambalo umeliachilia hapa madhabahuni liweze kutufaa na kutujenga na kutuimarisha katika maisha ya wokovu, hasa kwa nyakati hizi tulizo nazo. Ninawaombea watoto wako hata mahitaji mbalimbali walionayo. Bwana, naomba ukawakumbuke, wasaidie, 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 wasaidie. Wasaidie wakujue zaidi, wasaidie walishike neno lako, wasaidie wakukamate wewe, wasaidie wakujue wewe zaidi, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kushiriki ibada hii. Nikutakie wakati mwema na tutakutana katika ratiba inayofuata. Shalom.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, miba ni mingi safarini. Si njia rahisi, lakini ninaye Mwokozi aliyenipenda. Oh no, oh no, no, no.
Si njia rahisi, mashaka ni mengi, mapigo nayo majaribu, vikwazo viko tele, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami. Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
oh no,
Oh no, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito huyarahisisha.
najipa moyo kwani Mwokozi aweza kunishindia haya yote. Nashinda kwa imani, amenitangulia, nayaweza mambo yote kwake. Oh no,
Oh no, si njia rahisi.
oh no,
Oh no, si njia rahisi